Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu al-azim fi kitabihi al-karim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha ar-rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa taufik sote kuweza kushiriki katika majlisi hii, lengo na shabaha ni kuadhimisha matukufu haya matatu ikiwemo Eid ul Ghadiyr, Eidul Mubahala na nuzulu suratil Insan. Matukio haya matatu yote yana uzito wake, yana umuhimu wake na faida yake katika jamii ya Kiislamu, na ndiyo maana tumetenga wakati wetu kuweza kujumuika siku hii ya leo, angalau kuyaweka katika mizani na mbele ya macho yetu kuangalia ni kipi ambacho Uislamu umetuandalia katika mazuri haya. Pamoja na kwamba matukio haya yanahitaji muda mrefu na kila mmoja anahitaji wakati wake, kwa sababu ni matukio ya kihistoria na yanagusa turathi za Kiislamu. Kwa hivyo hayawezi kuzungumzwa kwa wakati mmoja na vile vile kwenye majlisi moja. Itakuwa tunayaangalia pengine kwa haraka haraka tu, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa fursa, basi tunaweza tukaweka majlis ya moja moja ili tuweze kueleza kwa urefu na kwa upana. Eid ul Ghadiyr ni moja katika matukio yaliyotokea mwaka wa 10, yani mwisho wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbali ya kwamba lilitokea katika mwezi wa 12 ambao ni Dhulhijja, na vile vile ilitokea katika faradhi ya mwisho ambao ni ya Hija, nayo ikawa ni katika hija vile vile ya Mtume kuaga, kumaanisha kwamba yuko katika safari yake ya mwisho, na ndiyo maana anahiji hija hii ili kuachia mikoba yote wale watakaokuwepo baada yake. Kwa hivyo mwaka wa 10 akaazimia kuhiji na akapeleka matangazo katika miji mbalimbali, yoyote yule ambaye anataka kushiriki kuhiji na Mtume basi aweze kujifunga katika safari hii na aweze kuandamana naye. Historia inatuambia kwamba watu takriban 90,000 waliweza kuandamana na yeye Mtume katika hija hii ambayo ilijulikana kama Hijjatul Wida, hija ya kuaga, yani ikimaanisha kwamba wadaa rasulul muslimin, Mtume katika hija hii aliwaaga Waislamu na kuwapungia mkono ya kwamba yeye anakwenda kwa rafiki yake mpendwa. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad al, katika hija hii alikuwa na vifungu viwili. Alihutubu alipokuwa Arafa na vile vile alihutubu alipofika Ghadir Khum. Na lugha aliyoizungumza Arafa ilikuwa ni tofauti na aliyoizungumza Ghadir Khum, kwa sababu kulikuwa na uzito wa haya matukio mawili tofauti. Alipokuwa Arafa, Mtume alizungumzia sana haki za kibinadamu kwa kuwaeleza watu, ayuhannas, Isma'u minni ma ubayyinu lakum fa inni la'alli la alqakum ba'da ami hadha fi mawqifi hadha. Enyi watu, nisikilizeni kile ambacho nitakiweka wazi kwenu nyinyi, kwa sababu mimi sijui, huenda kwamba sitokutana na nyinyi tena mahali hapa katika mwaka huu. Kwa hivyo tayari aliashiria ya kwamba safari yake ya kuondoka imefika, na tayari akazihudhurisha zile akili za watu ili wasione kwamba kuna fursa nyingine ya kuweza kukutana na Mtume baada ya hapo. Kisha Mtume akawaambia wale mahujaji, inna Allaha harrama alaykum dima'akum wa amwalakum, Mwenyezi Mungu ameziharamisha damu zenu na vile vile ameharamisha kuliwa mali zenu, ka hurmati shahrikum hadha wa yaumikum hadha, kama ambavyo mwezi huu ambao mko nao ni katika ile miezi mitukufu, na vile vile siku hii ya Arafa ni moja katika zile siku takatifu. Kwa hivyo hakuna sababu ya Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake au kumwaga damu ya binadamu mwingine, kama ambavyo hakuna sababu ya mtu kupora mali ya mwingine isipokuwa kwa ridhaa yake mwenyewe. Akaendelea kusema, ittaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu, wala musipunjane katika biashara zenu, na vile vile musisambaze uharibifu katika ardhi. Faman kana indahu amanatun falyuaddiha, yoyote yule ambaye ana amana amewekewa na mtu, basi ahakikishe ameirudisha amana ile kwa muhusika. Hizi ni haki za kijamii. Ziko takriban haki 11 ambazo Mtume alizungumza mahali hapa, lakini kama nilivyosema, kwa sababu ya muda sitokuwa na nafasi ya kutupia jicho sana hapa, kwa sababu tuna safari nyingine ndefu. Kwa hivyo tufahamu kwamba Arafa Bwana Mtume alizungumzia zaidi haki za kijamii. Lakini la mwisho la kimsingi ni kwamba aliwaambia Waislamu, la tarji'u ba'di kuffara, msije mkarudi baada yangu mimi mkawa makafiri, mudhillin, tena mkapotea kabisa. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhin, ikawa mnauana nyinyi kwa nyinyi. Wa inni khalaftu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, wakati mimi ninaondoka, lakini ninakuachieni vitu viwili vyenye thamani au vitu vizito viwili vyenye thamani, endapo mtashikamana navyo hakika hamtapotea baada yangu kabisa. Kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, pili ni watu wa nyumbani kwangu. Hii ni statement ya mwisho Mtume anaiaga Arafa kwa kuwaachia Waislamu usia huu ya kwamba hakikisheni kwamba baada yangu hamtakuja kuwa makafiri, hamtapotea, hamtakuja uwana nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu nina dhamana mbili nimeacha, hizo ndizo ambazo zitawaokoa na kuwaweka katika barabara salama. Sasa ndugu yangu Muislamu, tazama hali ya Waislamu ilivyo leo, hali ya ulimwengu ilivyo leo, alafu uangalie khutba hii ya Arafa tumeweza kuiweka mahali gani na usia huu umeweza kutufaidisha vipi. Utakuta tu kwamba muda mfupi wa Bwana Mtume kuondoka, tayari haya yote yaliweza yakatoweka yakapotea polepole, na mpaka kufika kwetu sisi leo Waislamu zimekuwa agenda hizi hazipo tena katika maisha yetu. Ni kila mmoja ana maamuzi yake na ni kila mmoja anafikiria vile anavyofikiria. Wakati Mtume katika hija hii ya mwisho na siku hii ambayo leo tunaiadhimisha ni kwamba inaturudisha turudi pale alipotuacha Mtume, ya kwamba inni khalaftu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Kisha Mtume akasema, sitoyaacha maneno haya hivi hivi, falyuballigh shahid minkumul ghaib, maneno yangu haya Yule ambaye ameyasikia basi ayafikishe kwa mtu ambaye hakuwepo hapa. Kwa hivyo ni risala ambayo inatakia itembee, itembee mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa hivyo na sisi pia tunapokaa katika majlisi hii tunawakumbusha Waislamu ya kwamba Mtume alisisitiza sana haki za kijamii zilindwe, zitunzwe na vile vile ziekwe kama dhamana kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema, Allahumma shahad anni kad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia kuwa mimi nimeshafikisha, sina kesi tena kwako, kama wataharibu ni wao wenyewe tu. Mtume akaweza kufanya hija zake na akaweza kubainisha mambo yote ya Uislamu yaliyokuwa yamebakia, mpaka akawaambia Waislamu, khudhu anni manasikakum, ibada zenu za hija zichukueni kwangu, kama alivyoamrisha kwamba swalini kama vile mlivyoniona mimi nikiswali, kwa sababu ni mambo aliyafanya mbele ya macho ya watu. Baada ya kumaliza faradhi ya hija, Mtume aliamua kurudi katika mji wa Madina akiwa na idadi kubwa sana ya watu. Wanahistoria wanatuambia kwamba mji wa Maka haukuwahi kuona idadi kubwa na haikuwahi kuthibitika katika historia kwamba kulikuwepo na idadi kubwa zaidi wakati huo kama hiyo iliyokuwepo wakati huo. Msafara ulipofika sehemu panapoitwa Ghadir Khum, ambao ni njia panda ya watu kutawanyika, kila mmoja kurudi katika mji wake, watu wa Sham, watu wa Yemen na miji mingine, Bahrain na kwingine. Hapa Mtume alisimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili aliteremka akamsomea Bwana Mtume aya hii ambayo inapatikana katika Suratul Maida aya 67, ikimwambia ya ayuha rasul, ewe Mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha lile uliloteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, na usipofanya, fama ballagta risalatahu, itakuwa wewe hujafikisha kamwe ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, wala usiogope kitu, Mwenyezi Mungu atakulinda na watu. Aya hii ukiiangalia ina lugha za amri, hakuna hiari tena. Balligh, fikisha. Wa in lam tafal, usipofikisha, kuna hatua ambayo itafuatia baada ya hapo. Kwa hivyo Mtume hakwenda kulia wala kushoto, kwa sababu yeye ni katika wale wajumbe wa Mwenyezi Mungu ambao hawamuasi kwa Mwenyezi Mungu na chochote. Ikawa sasa ni achukue hatua ya kutoa maagizo ya wale ambao wametangulia waitwe waweze kurudi pale, wale ambao hawajafika waweze kusubiriwa, na wale ambao wako mahali pale wavute subra ili kuweza kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baada ya Mtume kuwataka watu wote warudi pale, akatengenezewa mimbar ya vigogo vya mtende. Yeye pia lugha yake ikaanza kubadilika. Kwanza akawaambia, enyi watu, jueni kwamba Mwenyezi Mungu mpole anayejua habari zote ameniambia kwamba hakuna nabii yoyote aliyempa umri isipokuwa huwa aliishi nusu ya umri wa nabii aliyekuwa kabla yake. Kwa hivyo mimi ninaishi umri nusu wa mtume aliyekuwa kabla yangu. Kwa maana hiyo basi, ninadhani ya kwamba sasa hivi ninaitwa mimi na sina budi kuweza kuitikia mwito ule. Mimi nitaulizwa, wa antum mas'ulun, na nyinyi pia mtaulizwa. Lakini nyinyi mtajibu nini? Mtume anaizungumza lugha hii kwa sababu Arafa ameshatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu, nimeshafikisha. Kwa hivyo hawezi kuulizwa chochote. Lakini nyinyi mtakapoulizwa mtajibu kitu gani? Watu wakasema, tunashuhudia ya kwamba wewe umeshafikisha ujumbe.
Vile vile umetoa nasaha, twakuombea Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Mtume akaanza lugha ya masuali sasa. Je, nyinyi hamshuhudia kwamba hapana Mola anaifaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu? Wakasema, kwa nini hatushuhudii hilo? Nyinyi hamuamini kwamba mtume ni mja wake na vile vile ni balozi wake? Hamuamini kwamba pepo ni haki? Hamuamini kwamba moto ni haki? Hamuamini kwamba ufufuo upo? Hamuamini kwamba kiama kinakuja hakina shaka? Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, nyinyi hamuamini kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua walio makaburini? Watu wakasema, bala nashhadu bidhalik, kwa nini mtume tusilishuhudie hilo? Tunalikubali ya kwamba hilo ni moja katika agenda ya dini yetu. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, shahad, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia. Yani ni kiapo hawa watu wanachukua ya kwamba wanayaamini yote na kwamba mimi sikubakisha chochote. Kwa hivyo ayuhannas, kama tunakubaliana kwenye agenda hizo, enyi watu, inna Allaha maulaya, Mwenyezi Mungu ndiye anaisimamia mambo yangu. Wa ana maula almu'minin, na mimi ndiye ninaisimamia na kuyatawalia mambo ya waumini. Wa ana aula bihim min anfusihim, na mimi nina haki zaidi kuliko nafsi zao. Kama tunakubaliana hivyo, faman kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Yoyote yule katika nyinyi ambaye anakubali na kuafiki kwamba mimi ninayasimamia mambo yake, basi akaushika mkono Ali akasema huyu ndiye atakayeyasimamia mambo yake. Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasarahu, mpaka mwisho. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe nguvu na umtawalishe yule mtu ambaye anamtawalisha Ali, na umfanyie uadui mtu ambaye anamfanyia uadui Ali, na umnusuru yule atakayemnusuru, na umfedheheshe yule atakayemfedhehesha, na izungushe haki pale atakapozunguka Ali. Kwa hivyo kuwachukua kote Mtume na hutuba yote ndefu hii, si kwamba swala ilikuwa bado, si kwamba saumu ilikuwa bado, si kwamba zaka ilikuwa bado, si kwamba hija ilikuwa bado, ni kwamba haya yote yalikuwa yamepita, lakini kulikuwa na jambo muhimu sana ambalo lingepelekea ujumbe wa Mtume ukawa hauna maana na haukufanya kazi kama usingefikishwa hilo, na si lingine isipokuwa ni utawala wa baada ya Mtume utashikiliwa na nani. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo Mtume alipoweza kupatilia mkazo, na ndipo pakashuka aya kubwa sana ya kuonyesha kwamba Uislamu sasa umekamilika. Aya maarufu ambayo Mwenyezi Mungu asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo, yani kabla ya leo ilikuwa dini bado haijafanyaje, haijakamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kabla ya leo neema zangu zilikuwa hazijatimia kwenu. Wa raditu lakumul islama dina, na kabla ya leo ilikuwa sijairidhia kwamba Uislamu ni dini yenu. Kwa hivyo Uislamu ulikamilika kwa kutawadha nani? Imamu Ali. Vile vile neema ilitimia kwa kufanyaje? Kwa kusimamishwa Ali kuwa kiongozi, na vile vile Mwenyezi Mungu aliuridhia Uislamu kwamba ni dini ya watu kujiunga nayo kwa tukio hili la kutawazwa kwa al-Imamu Ali. Kwa hivyo siku hii ya leo ni siku ya kukamilika kwa dini na ni siku ya kusimamishwa uongozi baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, lazima tufahamu ya kwamba Mtume alituachia uongozi, na haya hayazungumzwi na sisi tu, yanazungumzwa na maulamaa wakubwa zaidi ya maulamaa 100, maswahaba zaidi ya 100 na Ambao wameipokea hadithi hii, lakini kwa sababu ya wakati kama nilivyosema, tutaweza kutosheka tu insha Allah na hayo.